Sheikh Kombo, Sheikh Darusi na wengine mnajua ni ibada. Tena msikubali kupokea risiti za kizamani. Ukinunua ama ukiuza, toa risiti za kielektroniki ili kuepusha wale wababaishaji. Katika mifumo ya serikali wababaishaji wapo. Hakuna kiunga kisichopofu. Wapo. Sasa ukichukua risiti ya elektroniki, maana yake yule umesha mziba. Lakini ukiacha, ukichukua hiyo mzima, zero mzima ameiondoa, badala ya 200,000 na kuwa 20,000. Sasa ili tuwazuie wale na kusaidia viongozi wetu, basi lazima tupokee na kutoa risiti za kielektroniki. Na hii ni kwa maslahi ya taifa lako. Kodi yako wewe ile unaiona ndogo, ndio tunajenga shule, ndio tunajenga hospitali, ndio tunanunua madawa. Kwa hiyo ni sehemu ya ibada. Mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba ibada ni kutoa tu katika nyumba za ibada. Ukitoa kule nani fedha au kitu chochote, ndio wewe umefanya ibada. Lakini mashehe mpo hapa, ni ibada, kwa sababu ukijenga shule au hospitali au kichimba kisima watu wakapata maji, hiyo ni sadakat jaria. Tunaenda kupata wapi kama sio mimi na wewe? Mchango wako ni muhimu sana kwa maslahi ya taifa hili. Mjitahidi sana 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 kuwasaidia viongozi wetu. Imewauma kidogo? Mbona mmenyong'onyea?
Leta vitu, leta vitu.
Ya, msinyong'onyee.
Leta vitu, leta vitu.
Haya ni kwa maslahi ya taifa letu. Na wahenga wanasema na nguvu mpe nguvu, kwa sababu mmemuona wenyewe Dr. Mwinyi anavyohangaika kutafuta riski mbalimbali kwa maslahi ya wananchi wake, kujenga shule, hospitali kwa maslahi ya wananchi wake. Mnamuona Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoenda kila nchi ulimwenguni kutafuta kwa maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo tuwasaidie